Babu, kila sehemu unapopita, kila mtaa hivi nasikia stori zako tu. Na hizo stori zako sio kwamba nasikia tu kwamba ni stori za madili ya hela, hamna, ni stori za mademu tu. Babu wewe hujiogopi?
Wewe utajiogopaje mwanangu? Wakati mimi najua tu ni wanafiki. Unajua tena mwanangu, watu hawataki kuzidiwa mwanangu. Shaona. Kwa hiyo mimi kutembea demu mmoja mwanangu imekuwa kama kero mtaani mwanangu.
Demu moja. Juzi kati tu hapa babu nimesikia tu umepita demu washikaji wangu tu hapo. Wewe mwanangu, kwa wewe huogopi? Hii dunia mwanangu imeshaharibika. Siku moja unaweza ukatongoza hata jini. Wewe hujihofia hata wewe.
Sikia nikwambie mkali wangu usiwaze. Mimi mwenyewe jini mwanangu. Siwezi kuwaza maana wewe jini. Mimi mwenyewe jini mwanangu. Genius mwanangu. Yaani so jini, yaani mimi ni genius. Kwa usiwaze mkali.
Wewe babu, unajikuta ni mwamba wewe? Nasema wewe ni jini. Haina shida, tutaona sasa.
Kwa cheki mali mwanangu hapo. Mtoto mkali huyo mwanangu.
Wewe mwamba ni mtoto kweli. Alafu ni mgeni huyu.
Live live mwanangu.
Ah, wewe, huyu babu niachie huyu. Wewe mwanangu, huyu mtoto babu niachie.
Oa chini mwanangu, bahati yangu hiyo mwanangu mimi.
Bahati yako tena babu, watoto hao wote.
Oa sister. Oa sister, mambo.
Poa.
Oa sister, samahani kama utojali. Ngara maongezo kama dakika moja tu hivi.
Ehe, nakusikiliza.
Asante sana dadangu kunipa muda wako. Maana mimi ndo kijana msemo hapa mtaani na kijana mwenye hela nini. Nataka bosi wa vijana. Yes, unacheki tena kwa nyama yangu hapa nini. So unacheki nyama kama ni mwingi, nyama ni mwingi. Dadangu, sababu tu kweli nimekuelewa sana. Alafu cheki nyumba yangu hii hapa nini. Unaona huyo dogo? Huyo dogo amejia hela kwangu, ngana kupesha hela vijana. Kwa hiyo sijui kawaza kuhusu hela kuhusu nini. Hapa ndo kama vile benki ndogo au sio?
Ah, wewe kaka una maajabu. Ndio kuniona leo tu na kuniambia maneno kama haya.
Sikia sasa nikuelekeze sasa. Kwanza takuosha mtu kama mimi. Unaona mtu mwenye hela zake, Mahamudi. Siku hizi wanaita Mr. Money. Unaona? Usiwaze. Ishi na mtu kama mimi. Kwanza nimeshakusaini kwenye moyo wangu. Wewe ndio my namba moja. Kwanza naitwa nani?
Naitwa Anita.
Anita. Ah, wow, jina zuri sana. Anita, ndo nilikota leo siku ya leo. Mama na mama afanya kweli basi. Unajua mimi nishakubilivu kumanya kinoma yani, si unajua tena zile.
Sawa, nimekuelewa, lakini utayaweza masharti?
Masharti usiwaze, mimi nitayaweza tu. Nishakutembea juu ya maji. Kwa dadangu hilo kama vile dogo tuona. Sasa sema maziro yako hapo hivi. Maziro saba ngozi yako. Ndo zako kwetu.
Mm.
Kwa Anita, takucheki midate.
Ah, sawa, baadaye.
Poa.
Wewe babu muni vipi? Acha basi.
Ah, mwanangu tena nachelewesha mwanangu. Chachafua mwanangu. Mtoto zile amenielewa mwanangu, ameniambia mwanangu, ulivyoweza mwanangu nimekupenda. Yaani nini zile tunajua tena. Aha. Mimi nakwambia.
Acha basi.
Mtoto kaelewa fuvu mwanangu, nimemkonyeza tu hivi.
Ababu wewe.
Akadata na kudata mwanangu. Mimi sinakwambia mwanangu, nakuchana live.
Ah, wewe mwamba babu na uwa babu natumia kamati au?
Hamna mwanangu, unajua sisi ni wale ile masalia ya watu wa zamani, watu wanaopendeka sana na mademu.
Ah, babu nimekukubali. Wewe ni chuma wewe.
Fresh tu mwanangu. Kawaida tu mwanangu, genius.
Sio?
Shemu.
Au basi. Oh, Mamudi.
Ambie mwanangu.
Babu vipi?
Safi mwanangu, karibu tukae.
Ah, poa babu. Babu nakuona uko Facebook.
Nacheka watoto wa Kama kawaida yangu mwanangu.
Eti.
Yes.
Vipi ndani joto au unajua mazingira yako na wewe hayaeleweki?
Hamna mwanangu, sio kuna shemeji yako mwanangu, penzi jipya.
Acha basi.
Ah mwanangu si. Nikwambia Mungu shamaliza mchezo mwanangu.
Babu yule yule au mwingine tena?
Huyo huyo mwanangu.
Yule wa siku ile pale?
Eh.
Ah, acha basi.
Mimi nikwambia mwanangu aga siwacheleweshi mwanangu, yani aga naua kabisa mwanangu.
Afu unajua huyo kama vile yani kama sijamfananisha ni yeye. Nimekutana naye pale ni ile bustani moja ile.
Anza wivu sasa mwanangu, ni wivu.
Wivu tena. Mimi nataka nikwambie kitu cha ukweli.
Ama mwanangu na wewe umeanza kunigeuka mwanangu, muuni wako. Sasa umerudi mwanangu au sio?
Yaani mimi siwezi kugeuka wewe. Yaani mimi kitu kibaya kikiona mimi lazima nje nikwambie wewe. Kwa sababu mimi yule manzi nilikutana naye pale, nikaongea naye lakini nikasema labda nimemfananisha. Nageuka hivi kuja kuangalia hivi nyuma yangu simuonipo tena. Nikajiuliza vipi?
Mwanangu acha kunichanganya mwanangu. Hizo hapa ndela zake mwanangu, hizo hapa hapa na dakika za mwisho kwamba nini?
Mimi babu sikudanganyi. Ni ukweli mzima.
Hizo mwanangu, hizo mwanangu ni itikadi zako babu.
Itikadi zangu sawa, lakini baadaye utakuja uje unikumbuke mimi kwamba rafiki yangu mimi aliniambia kweli kitu cha ukweli.
Ama mwanangu ndio hivyo mwanangu, mbona kaza mimi nafaidi sana baba yenu kuachia mwanangu de.
Hamna, sije tukakosana kisa huyo demu.
Ndio mwanangu yumo ndani babu. Chumba kimo ndani mwanangu.
Labda mimi nimemfananisha.
Itakuwa mwanangu. Au mwanangu kwa vingi babu.
Sasa mimi babu, tokea lini mimi naanza kutumia tena? Ama swali nishagaachana muda mrefu.
Sawa sawa.
Eh. Wa mwanangu mida sasa.
Poa poa mwanangu.
Mimi ngoja utanikuta pale maskani nimechili tu.
Haina noma mwamba. Poa poa.
Ni wewe au nimekufananisha?
Ni mimi, wala hujanifananisha. Huo mdomo, naomba usiingilie mahusiano yangu.
Baby.
Niambie kipenzi changu.
Sasa maji ya kunywa eti.
Baby, nimechoka.
Ah, wajitahidi tu hivyo hivyo tuletee. Penzi, mbona chafu tu hapo ndani karibu tu. Fanya basi.
Lakini baby, nimechoka.
Jitahidi.
Aya baby.
We, mbona haraka hivi?
Lakini si unataka maji au? Kunywa maji. Sawa baby, mimi niko ndani.
Okay my baby.
Aya, bye.
Yes.
Poa Mahmud. Karibu basi mjengoni babu.
Nashukuru.
Unajua mko naandaa mazingira. Vipi tuzame getoni au tuingie mtaani?
Haina haja mwanangu. Mimi naomba kuingia kabla dakika mbili tu hapa hapa nje.
Ah, sababu dakika mbili tutafuta mazingira mazuri mazuri au vipi?
Bana. Wale mambo gani babu? Siku ile mazi mwanangu.
Ah, yule manzi wa siku ile kuja kukusimulia.
Eh mwanangu, unakaa vile kichwa chini mwanangu.
Wamekuaje tena?
Kama nilivyokuambia mwanangu, sielewi mwanangu, ni jana watu wanapambaza siku mwanangu, yani sielewi mazingira kama yote.
Mazungumzo kivipi sasa mwanangu? Unajua hapo sijakuelewa.
Yaani iko hivi sawa. Baada ya kuniletea hizi taarifa kwamba nicheki. Nikaa nimekaa hapa zangu pesa kwa nilikuwa mtandaoni mwanangu. Akaja mwanangu kapita. Kabakiza maji ya kunywa. Nimekaa pale mwanangu ananiambia mimi nimechoka. Kunywa maji, nikamwambia zama ndani bwana karibu. Au sijakaa hapo mwanangu. Kuna maji ya kunywa ameyaleta mwanangu hapo cha.
Acha bwana.
Mwanangu sisi nimepata sehemu mwanangu yani. Sielewi mwanangu yani sielewi mwanangu. Dakika 2 au dakika 1 tu mwanangu, sekunde ngapi tu. Jamani ya hapa maji.
Unajua mwanangu nilikuwa na kiu babu, kama niyagonge.
Ah, Najua masuala kama vile mimi naona ni movie.
Mbona nyinyi mmeshaona?
Live kabisa.
Kwa mwanangu sio utani mwanangu, siku tena kwa mwanangu. Sielewi mwanangu hapa nilipo babu.
Mimi ngoja nikupe ushauri mmoja. Kama vipi tutimbe wapi mjengoni? Umesema mwache getoni. Twende getoni, tumtimbie hapo tufike tumfukuze. Kwa nini nani?
Sometimes mwanangu nashinda kuelewa babu. Yaani muda mwingine anamuita kwamba oh, njoo geto hivi. Nakuta mle geto mwanangu penye ameweka mabani maudi mwanangu mavitu ambayo sielewi elewi mwanangu. Na data baba. Data mwanangu yani sielewi babu mwanangu.
Oh, mwanangu mimi nilikwambia tutimbie mjengoni tukamfukuze. Sawa, twende.
Mwezi mkanikimbia, mimi sio binadamu wa kawaida.
Huu msala sasa.